Karibu NITV Kenya Podcast. Na leo tunaongelea about issue ambayo imetrend sana kwa mitandao na kwa ground pia najua imetrend sana. Ni kuhusu Changara ambalo linapatikana Teso North. Inaclaimiwa kwamba Changara iko Sirisia. Sirisia iko BungomaCounty. John Waluke ndiyo mbunge wa Sirisia constituency and Oku Kaunya ni mbunge wa Teso North. Sasa tunataka tumalize huu mjadala kwa njia moja. Tuangalie sheria, sheria yenyewe inasema nini kuhusiana na haya mambo yote. Sheria inasema nini? Chenye sheria inasema, hilo ndilo tutaenda nalo, si ndio? Kuna kingine. So mambo mengine ni politics, na kwa masuala ya mipaka hatufai kuweka politics. Politics is a no-go zone on matters concerning the boundaries. Let's now engage on a serious business today.
NITV Kenya, documenting change, inspiring communities.
Na karibu tena, karibu tena. Kama huja subscribe na kuomba tafadhali uka subscribe, kwa comment pia your thoughts on this. Kumbuka hii ni NITV Kenya. Kuna kauli imetoka kwamba Changara iko Bungoma na lakini watu wa Busia especially Teso North wanataka clarity kuhusiana na madai haya kulingana na IEBC review ya 2012 2013 na Changara iko wapi kisheria? Tukifuata kisheria, tutoe mambo hayo yote, tufuate kisheria, Changara iko wapi? Leo tunaweka politics kando kabisa na tunachambua kwa katiba, kwa gazeti na kwa official records zote za kiserikali. Tunataka kujua Changara yenyewe iko wapi, nani ana power ya kuamua mipaka kuhusiana na constituencies ama counties ama province locations, yote yoyote hayo, nani ana mipaka ya kuamua? Nani ana sheria ya kuamua hizo mipaka? Katiba letu la Kenya 2010 Constitution, bodi pekee iliyopewa mandate ya kuchora na kureview boundaries ni Independent Electorate and Boundaries Commission, IEBC. Ndio bodi pekee ambayo ilipewa mandate ya kureview na kufanya hayo mambo yote kuhusiana na boundaries zote nchini Kenya, na wala sio MP, sio governor, sio county assembly, la hasha. Na tukiingia zaidi, delimitations ya constitutions, review ya wards, technical mapping zote zinafaa ifanywe na IEBC. Hakuna bodi ingine kama si IEBC, sawa. Na review ya mwisho kubwa ambayo ilifanywa na IEBC ilikuwa 2012 2013, ndio review ambayo ilifanywa na IEBC. Kutoka hapo hapaja kuwa na review yoyote since then. Mambo yote ambao mnasikiza current MP wa Sirisia John Waluke ameibua hayo mambo yote, they are political. Yeye anajaribu tu kupea watu wa Busia especially watu wa Teso North ile joto na ku create enmities between those two communities, the Iteso community known as the Ateker and also the other, the Bukusu and Sabaot communities. Wacha tuliangazie the IEBC 2012 yenyewe to 2013 review ilifanya nini? Baada ya constitution ya 2010, IEBC ilifanya mambo haya before idemarcate anything or before ili approve or ili gazette the boundaries or the constituencies and the wards. Before ifanye hivyo, mambo haya yalizingatiwa. Ya kwanza, public hearing countrywide. Ilifanywa public hearing countrywide, population analysis, geographical study, mambo haya yote yalifanyika na community interest consideration pia ilifanyika hapo, ikatoa mwelekeo huu. BusiaCounty iliainishwa kwamba ina constituency saba na kwa hizo constituency saba Teso North ni miongoni mwao ambalo tunaenda kulizungumzia siku ya leo. Sirisia is not among it.
Among the constituencies that are in BusiaCounty. Yeah. The Sirisia officially iko ndani ya BungomaCounty. Hakuna document ya IEBC 2010 inasema sehemu ya Teso North imehamishwa kwenda Sirisia ama kwenda BungomaCounty. Hakuna kwa review hiyo, hamna popote na hamna the recent review ambayo IEBC imefanya. Changara specifically iko wapi? Tuliangazie hili Changara specifically, Changara liko wapi? Administrative mapping inayotumika na IEBC pamoja na structure ya constituencies iliyotumika kwa election za 2013, election ya 2017 na election ya mwisho ya 2022 inaonyesha Teso North kama sehemu ya Busia, si ndio? Ya Changara iko ndani ya Teso North, structure inayotumika hadi wa leo. Changara ingali iko ndani ya Teso North. Hakuna gazette notice iliyotolewa kuhamisha Changara kutoka Teso North hadi kwenda Sirisia Bungoma. No. Up to date there's nothing like that. Na katika sheria mpaka hubadilika tu kupitia gazette notice. Mpaka kutoka sehemu A kwenda sehemu B, ama kutoka kaunti A kwenda kaunti B, ama kutoka ward A kwenda ward B, ama kutoka constituency A hadi constituency B, ikuwe legal lazima iwe imepata gazette notice. Hadi wa leo hamna gazette notice ambayo inaashiria kwamba Changara iko Sirisia. Tumeelewana hadi kufikia hapo? Natumai tuko salama na tuko sawa. Mambo haya yote hayafanyi kupitia speech, mambo haya yote hayafanyi kupitia rally, mambo haya yote hayafanyi kupitia politics. Siku hizi tumejua Kenya, ukitaka kugain popularity unakuja na kitu ambayo iko irrelevant sana. Eh? Vitu za kupinga. Ukiamua kupinga, you gain attention, you gain the popularity na unaanza tu umeanza kuwa famous because of ABC, of which we don't want to do that. Mambo hayo ya Waluke tuyaondokee. So mpaka hubadilika kupitia mambo haya. Kama Waluke anadai ya kwamba Changara iko Sirisia, je, mambo haya yalizingatiwa? IEBC proposal, IEBC ili issue any proposal? Public participation, IEBC ili conduct any public participation kwa mipaka hizi miwili? Kwa watu ambao wanaishi Changara ama Teso North na Sirisia wali participate? Hamna. Legal process lazima ifuate the legal process ya mambo haya. The gazette publication, kuna gazette publication ambayo yote iko inaonyesha kwanza Sirisia iko ndani ya ama Changara iko ndani ya Sirisia. Kama iko then tuonyeshwe. Bila mambo haya ambayo nimeyataja, kama hayajafanyika, then we can't negotiate. We can't negotiate anything about the Changara issue. Kumaanisha Changara bado imesalia ndani ya Teso North. So tusiwe wa wepesi wa kubebwa na hisia ya mtu kama huyu, kama Waluke. We want to seek some attention from people or from Kenyans. As we know Waluke, who's Waluke? Huh? So boundary si ramani tu. Boundary is not just the map. Inaamua ni only boundary ndio inaamua kaunti gani inapokea allocation ya eneo hilo, sawa, na constituency gani inapokea a certain amount of money depending on the populations as per that constituency. Ni kaunti gani itajenga hospitali eneo hilo na ni kaunti gani itafanya roads, infrastructure development, na ni MP yupi anawakilisha voters eneo hilo. So kwa mjadala huu na ama kulingana na mambo hayo yote ambayo tumeyazungumzia, Oku Kaunya ndiye MP ambaye anawakilisha the voters in that area Changara. Sawa. So hapo tunajua ya kwamba ukitaka kujua the BusiaCounty inaanzia wapi, but most of the time tulikuwa tunatumia from Changara to Osieko, from Changara to Matayos, from Changara to Port Victoria. So wakichukua saizi Changara itakuwaje? Ukibadilisha boundary unabadilisha mambo haya, political influence unabadilisha, resource allocation inabadilishwa, administrative control pia inabadilishwa. Hili nalo ni ombi ambalo tunaomba mbunge wa Teso North Honorable Oku Kaunya, tafadhali tafadhali tu peleka petition kwa IEBC. Yeah, that's the only thing. Usijibishane na Waluke because we don't want to make him famous. Only Waluke is just seeking an attention. We don't want to make him famous. So kindly please, Honorable Oku Kaunya, take the petition to IEBC. Eh? Ama tufungue kesi mahakamani basi. Naona evidence itachambuliwa ionyeshe kwamba these and these and these are the evidence that this area, Changara area, belongs to Teso North. Eh? Gazette notice ichapishwe. Of course we have the gazette notice that is already there. The 2012, 2013 gazette notice is there. So hapo naye hapana haja ya kubishana kuhusiana na hilo. Sasa wananchi wa Busia, sana sana Teso North, wafanye nini? Eh? Wafanye nini? So they can only do this. We can only ask IEBC itoe written clarification. Tunaomba county government ya Busia itoe official maps kuonyesha kwamba Busia inatoka Port Victoria hadi Teso North, mahali ambao inaitwa Changara. Okay? Kuomba viongozi wetu sasa kama vile Oku Kaunya waeleze kwa documentation ya kwamba area A, of which is Changara, belongs to Teso North. Na pia tu engage kwa public forum pia itatusaidia sana watu kama watu wa Teso North. So hapana haja mtu kukuja in a political rally on top of the car claiming a certain area, a certain region belongs to my side. Your side ndio kusema nini? What evidence do you have that the Changara belongs to Sirisia constituency? No evidence. Okay? So nikiconclude ni hivi. Na conclude nikisema ya kwamba the constitution ya 2010 under the IEBC boundary review ya 2012 to 2013, structure iliyotumika kwa decision zote tangu 2013 election, 2014, not 2014, 2017 election na 2022, the recent one, inaonyesha ya kwamba Changara iko ndani ya Teso North, BusiaCounty. Hakuna evidence rasmi ya kubadilisha mambo hayo unless kama mtu ako na evidence, documentation yoyote ambayo mtu ako nayo to support mambo yake, claims zake, let him or her present the documentation kuonyesha kwamba Changara iko wapi, iko Sirisia. Lakini hadi pale mchakato wa sheria ufanyike na gazeti itoke, Changara bado iko Busia, Teso North, unless IEBC issues the gazette notice. And the IEBC cannot issue the gazette notice. It can only engage Public participation, that's the first thing. Public participation ifanyike, mambo hayo mengine yafuatilie. Sawa. So kumaanisha Waluke is trying to gain or to seek some attention, trying to gain popularity, to please his people there. You know, Teso North, Changara, tuko na kabila tatu. Tuko na kabila karibu nne. Ya kwanza, but sana sana ni tatu. Ya kwanza kuna Iteso, kabila ingine Debukusus, kabila ya tatu ni Sabot. So a leader, the whole honorable, ana try to bring clash between the three communities. What does that mean? Mambo na boundary is very sensitive, by the way. Never joke with boundary issue. Tana River, Baringo, Kisii huko. Clashes has been happened there. Clashes zimefanyika huko sana because of the boundaries issue. Barakoi. Ni Barakoi? I think so. Clashes zimefanyika juu ya boundary issue. Huh? Watu wamekuwa displaced. You become a refugee in your own village, in your own constituency, in your own county. That's so bad. So we condemn this. We say this is just politics. It has nothing to do with the law. So anyone who's listening this, who's watching this, kama wewe ni mtu kutoka Teso North unaowatch hii, tulieni, tulieni, tuongoje hiyo public participation ambayo itakuja. Obvious, hakuna vile itakuja hiyo Changara ita move to from Busia to Bungoma. No, unless kuwe na public participation. There is where now tutaamua watuonyeshe ni nini kimefanya itoke since 2010, since 2013 up to date. Ni nini imechangia ama ni kipi ambacho kimeonekana kimefanyika ndiposa wa claim that Changara belongs to Sirisia or Bungoma. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, follow us on TikTok, on Facebook, and also subscribe to our YouTube channel. So stay tuned until next time we meet. Bye bye.